Nimesikia hukumu iliyosomwa ya Mheshimiwa Sugu na ndugu yetu Masonga ambaye ni katibu wa chama wa kanda ya Nyasa ambayo ina mikoa ya Rukwa, Songwe, Mbeya, Iringa na Njombe. Viongozi hawa wamefungwa tena kwenye hukumu ya kisiasa. Naomba niwe categoric. Tunaiheshimu sana mahakama na tunaamini mhimili wa mahakama ndio mhimili wa kusaidia kuiregulate nchi kwa kutenda haki. Lakini mahakimu mmoja mmoja wanapotumika wanaichafua mahakama na wanalichafua taifa. Hukumu ya Sugu ilifahamika na ilipangwa hotelini kwamba Sugu anafungwa miezi 5. Tulipata taarifa hizo siku 4 kabla, na kwamba polisi walikusanywa mkoa mzima wa Mbeya, mkoa mzima wa Songwe, watu wa usalama wa taifa wakajazwa Mbeya kukabiliana na presha ya wananchi. Ni jambo liliratibiwa. Mkuu wa mkoa wa Mbeya anahusika na anajua jambo hili, Amos Makalla. Usalama wa taifa mkoa wa Mbeya wanajua suala hili, kama ambavyo Morogoro wamekuwa makini katika kuratibu mateso, kesi na mauaji ya watu. Mbeya nako wanataka kufifisha demokrasia. Kwa hiyo yule hakimu alielekezwa tangu mwanzo, na ndio sababu huko awali tulimkataa yule hakimu kwamba hana weledi wa kuendesha ile kesi, kwa sababu alionekana biased na anapata maelekezo ya serikali. Jana wametekeleza walichokusudia kwa muda mrefu. Sisi kama chama hatuwezi kusema hatuna imani na mahakama. Na namtaka Jaji Mkuu, Chief Justice, aliwahi kutoa kauli hapo nyuma akisema wanasiasa wasiingilie mahakama. Hatutaingilia mahakama kama ikifanya kazi yake kwa weledi. Tutaizungumza na kuisema mahakama pale ambapo tunaona inatumia vibaya fursa yao ya kikatiba ya kutenda haki katika nchi hii, kuumiza baadhi ya makundi ya watu au vyama vya siasa vya upinzani. Tunawahukumu watendaji wa mahakama wanaokubali kutumiwa na serikali. Na jaji mkuu tunamtaka aelewe hawa watu wapo, na kama anataka mfano wa kuanzia ni kesi ya Mbeya.